بالخير أقبل واستهل وبادرنا ذاك المهم كم غافل.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amara ibadahu almu'minina bilhajji liyakunu atqiya. Fa'adda Allahu subhanahu wa ta'ala liman hajja baytahu alharam khayra aljazaa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Ala lahu al-khalqu wal-amr. Tabarakallahu rabbul alamin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila sabili rabbih bi'idhnihi wa sirajan munira. Ala wa huwa khairur rusuli wal anbiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-qurama al-fudala. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ibadallah, inna rabbakumullahu subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Sadaqa Allahu al-azim. Watukufu Waislamu, nakuhusieni na huku nikihusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tumeingia kwenye hutuba ya kwanza kwa aya ya 27 ya Suratul Hajj. Aya hii inatukumbusha amri ambayo alipewa baba wa mitume Nabii Ibrahim alayhi salam. Alipewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa adhin fi nnasi bil hajj, toa wito kwa watu waje kuhiji hii nyumba takatifu. Ukitoa amri hiyo, yaatuka rijalan, wapo wengine watakujia kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja kwa ngamia waliokonda, yatina min kulli fajjin amiq, na watakujia kutoka maeneo mbalimbali ya mji huu wa Makka. Nabii Ibrahimu alayhi salam alipopewa amri hiyo na Mwenyezi Mungu akasema, ya Rabbi, sauti yangu dhaifu, nitafikisha vipi ujumbe huo? Akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe juu yako ni kutoa wito na mimi ndiye nitakayefikisha. Nabii Ibrahimu alayhi salam akapanda kwenye Jabali Safa, akatimiza amri ya Mola wake, na akatoa mnada kwamba enyi watu popote pale mlipo, Mwenyezi Mungu Mola wenu anakuambieni na anakupeni amri mje kuhiji katika nyumba takatifu ya Makka. Na amri hiyo, ndugu zangu Waislamu, imefika kila pahala, na tunaelewa sote jinsi ambavyo sasa hivi ulimwenguni kote Waislamu wamo kwenye maandalizi makubwa ya safari hii ya hija kwenda kutimiza nguzo ya tano ya Kiislamu. Inshallah, ndugu zetu ambao tunajua kwamba hivi sasa hapa Zanzibar na Tanzania kwa jumla na kwingineko wapo kwenye maandalizi hayo. Mwenyezi Mungu inshallah wajie hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabura. Awarahisishie waende salama inshallah, warudi salama. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyo hivi sasa watu wakijiandaa, kumbe katika mwezi kama huu Wa mfungo wa pili miaka 1429 iliyopita, mwaka wa 10 Hijiria, katika mwezi kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa yumo katika maandalizi kwa ajili ya safari ya hija. Kwa hivyo tumeona leo tutumie jukwaa hili ili tukumbushane kidogo hija ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili iwe ni ukumbusho na ili pengine iwe ni mafunzo kwa wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua ili waende wakakamilishe ibada hiyo. Ndugu zangu Waislamu, katika mfungo pili mwaka wa 10 Hijiria ndiyo mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliazimia kwenda kutekeleza ibada hii ya hija, na tuelewe kwamba Mtume alihiji hija moja tu, ndio maana ikaitwa hijjatul wadai, kwa maana ya hija ya kuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa katika maandalizi, na kwa kuwa ilikwisha julikanika kwa waumini, basi Madina ilivamiwa ikawa kama mzinga wa nyuki. Waumini kutoka maeneo mbalimbali wa Madina na nje ya Madina, wote walikuwa katika shauku kubwa ili kuungana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika kutimiza hii nguzo ya tano ya Kiislamu. Kwa hivyo hili ni tukio katika matukio makubwa yaliyotokea katika mifunguo pili ambayo imerekodiwa katika tarehe za Kiislamu, kwa sababu kuna matukio mengine ambayo yamejitokeza mwaka wa 595 katika mfunguo pili Mtume alimuoa Bibi Khadija binti Khuwailid, na utaona hisabu hapo kwamba Mtume alizaliwa mwaka 570, kwa hiyo mwaka 595 alikuwa na umri wa miaka 25, akamuoa Bibi Khadija ambaye wakati huo alikuwa mkubwa kwake kwa kama miaka 15 akiwa na miaka 40. Lakini katika mfunguo pili nyingine, katika mwaka wa 10 baada ya utume, mwaka wa 10 baada ya utume, Mtume alifanya ile safari yake maarufu alipokwenda zake Taif, akapata misukosuko, akapigwa mawe. Lakini katika mwaka wa 4 Hijiria, mwaka wa 4 Hijiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa mama yetu wa Kiislamu, Mama Hindu binti Abi Umayya. Huyu mama alikuwa ni katika kabila la Bani Makhzum, ambaye ndoa yake ilivunja ile kauli kwamba Mtume alikuwa anaoa sababu ya matamanio, kwa sababu mama huyu alikuwa ni mtu mzima, alifiwa na mumewe, kamwachia watoto wengi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa si kwa sababu ya matamanio, bali katika kulea wale watoto na vile vile kufundisha watu kwamba mke anayeachika basi anaweza kuolewa, kwa sababu kwa utamaduni wa Waarabu wakati huo ilikuwa mtu akishaachika basi ndo ameachika. Inasemekana kwamba mama huyu ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuatana naye sana vitani. Ndugu zangu Waislamu, tukio jingine tunajua kwamba mwaka wa sita Hijiria ilikuwa ndio mwaka wa suluhu ya Hudaibia katika mfungo wa pili vile vile. Lakini katika mwaka wa 7 Hijiria tukio jingine kubwa lilitokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfungo wa pili alimuoa mama Maimuna binti al-Harith, huyu katika kabila la Bani Hawazin. Ndugu zangu Waislamu, kumuolewa kwa bibi huyu, kuolewa kwa bibi huyu ilikuwa ni neema kubwa kwa Waislamu, kwa sababu imama naye alikuwa na umri wa miaka 51 wakati huo. Alikuwa ni mama mdogo wa Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu. Khalid bin Walid ni sahaba jemedari mkubwa wa majeshi, aliongoza vita vingi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu Badri, Uhud, Khandak na vinginevyo. Kwa hivyo alipoolewa mamake mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nafasi ya kukutana na Khalid kirahisi, akaweza kumshawishi mpaka akaingia kwenye Uislamu. Na sote tunaelewa kwamba mwaka wa 8 Makka ilipotekwa, basi Khalid bin Walid alikuwa ni mmoja wa makamanda wa jeshi la Kiislamu. Kwa hivyo mama yake aliolewa katika mwaka wa 7 Hijiria katika mwezi wa mfungo pili. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa mfungo pili mwaka wa 10 Hijiria 24, leo tuko mwezi 6, mwezi 24 fungo pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na wake wote 9 wakatoka zao mji wa Madina. Zaidi ya wafuasi 12,000 kafuatana nao, na wafuasi hao wakawa wanaongezeka kila alipokuwa anapita. Alipofika Maka idadi ikawa pengine mara mbili zaidi ya hii. Wakaingia Dhul-Hulaifa, waliondoka Madina dhuhuri, wakafika pale kwenye miqat wakati wa alasiri, pale wakalala. Asubuhi ya siku ya pili mwezi 25 ndipo walipojiandaa kwa nia kwa kuhirimia pale kwa ajili ya ibada ya hija. Kwa hivyo jeshi lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam likaondoka pale mwezi 25, wanaelekea zao Maka kwa ajili ya hija. Weupe uliotanda katika jangwa, ndugu zangu Waislamu, kwa kuangalia ihramu walizovaa, lakini weupe wa imani zao, weupe wa nyoyo zao, unaweza ukaimagine mandhari iliyokuwepo katika jangwa. Wakaingia zao karibu ya Maka, wakafika kwenye kijiji cha Dhitua, nje kidogo ya mji wa Maka. Pale waliingia siku ya Jumamosi mwezi 3 mfunguo 3. Wameondoka Madina mwezi 25 pale Dhulhulaifa, wameingia pale mwezi 3 mfunguo 3 siku ya Jumamosi, na siku ya Jumapili mwezi 4 ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia rasmi katika Baitullahi al-Haram. Ndugu zangu Waislamu, unaweza ukaimagine Mtume alijisikia vipi? Inasemekana akaingia katika msikiti ule kwa Babu Salam, na sisi tunaokwenda hija, ndugu zangu Waislamu, ni sunna kuingia katika Babu Salam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwenye viwanja vya Al-Kaaba kwa kupitia Babu Salam, akafanya tawafu akiwa juu ya ngamia wake ili watu waweze kujifunza juu ya ibada yao. Akamaliza mizunguko 7, akaswali rakaa 2 za tawafu, akanywa maji ya Zamzam na masahaba zake. Watu wakanywa maji ya Zamzam, utadhania hayakuguswa, akabakia vile vile, wakajiombea madua mbalimbali. Akafanya sa'i baina Safa na Marwa, na baadaye masahaba wakanyoa na wengine wakapunguza, kujiandaa na mwezi 8. Siku ya mwezi 8 yaumu tarwiya, masahaba wakanuia pale sasa wale wengine kwa ajili ya hija. Kundi likatoka likaelekea Mina, wameondoka asubuhi Maka wakaingia pale Mina katika wakati wa dhuhuri. Tunajua sote tunaokwenda kwamba inshallah pale sala zinapunguzwa, sala ya dhuhuri rakaa 2, la asiri rakaa 2, magharibi rakaa 3, isha rakaa 2 na asubuhi inabakia 2. Masahaba wakalala Mina, na siku ya mwezi 9 ilikuwa ni yaumul Jumaa. Siku ya Arafa iliwafik yaumul Jumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale Mina asubuhi na akaingia Arafa, na baada ya jua kupanda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Bilal alayhi salam anyamazishe watu ili aweze kutoa khutba. Mtume akatoa khutba, khutbatul wadaa, khutba ambayo kwa kweli ilikuwa ni khutba yenye ujumbe mzito. Waislamu wapendane, washikamane, wasidhulumiane, wasiuane. Damu ya Muislamu kwa Muislamu mwingine ni haramu. Mtume akahusia kuwatendea mazuri wanawake, kuwatendea wazuri watumwa. Akasema, mimi naondoka, nitakuachieni vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho yangu. Mkivishika vizuri vitu hivyo, basi hamtoharibikiwa. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajinadi kwa malaika, enyi malaika wangu, angalieni viumbe wangu hawa wamejaa mavumbi, wengine wana njaa, wametoka kutoka maeneo mbalimbali kuja kwa ajili ya kuniabudu mimi, na kushuhudisheni kwamba wote nimewasamehe madhambi yao. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi sote tuliopo katika hadhara ya tusamehe madhambi yetu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hutuba hiyo akaamrishwa Bilali akaadhini, pakaswaliwa adhuhuri na laasiri kwa pamoja ndani ya wakati wa dhuhuri, takdiman na kasran. Baada ya hapo, kila sahaba akaingia katika kichochoro chake, anaomba dua zake kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, baada ya sala hiyo palitokea tukio, ikateremshwa aya ya 3 katika Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Aya hii ilipoteremshwa akaonekana Sayyidina Umar bin Khattab anatoka machozi. Kwa nini Umar anatoka machozi? Kwa nini Umar alilia? Mola wetu mtukufu ya Rabbal Alamin, tunakuomba utuzidishie mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba ya Allah, ndugu zetu, jamaa zetu ambao wanajiandaa kwa safari ya hija, wajalie wepesi inshallah, hija yao iwe makbul na uwalipe kile ambacho umewaahidi birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quriya alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wanfa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma ya ilahana ashkuruka ya Allah bikulli ma ja'altani fi hadha, ashkuruka ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa huwa waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ama baad, watukufu wa Islamu, kwa mara nyingine tena nawahusia, lakini kwanza naihusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar bin Khattab, ilipoteremshwa aya hii, Mtume akiwa Arafa, Umar akaonekana analia. Fasalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, madha yubkika ya Umar? Mtume akamuuliza Sayyidina Umar, kipi kinachokuliza? Akamwambia, wallahi ya Rasulullah, wallahi ya Rasulullah, sioni ila siku zako za kukaa ulimwenguni zimekaribia mwisho, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu anatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekukamilishieni neema zangu kwenu, wa raditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni Uislamu kama ni dini yenu. Naona ya Rasulullah, kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikuleta kwa ajili yake ushaimaliza. Naam, ndugu Waislamu, ni miezi mitatu na siku tatu tangu siku iliyoteremshwa aya hii na kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, masahaba kila mmoja na dua zake. Jua lilipozama wakaingia zao Muzdalifa. Ulipofika usiku wa manane, Mtume akawaamrisha wanaume, wazee, wanawake na watoto watangulie, wengine wakaenda zao kufanya tawafu alifadha, wale kwenda kupiga jamarati kwanza. Ikhtilafu zipo. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaokota vijiwe na wakaingia katika jamarati kwenda kupiga lile jamratul aqaba, lile shetani kubwa pale maeneo ya Mina. Walipopiga Mtume akachinja, wakachinja, wakanyoa. Palitokea khilafu baina ya masahaba, wapo waliotanguliza kunyoa kabla ya kuchinja, wengine kuchinja kabla ya kunyoa, kupiga na kadhalika. Mtume akamwambia wote mmepatia sawa sawa. Mtume alinyolewa na kinyozi wake Ma'mar bin Abdullah au Muammar bin Abdullah, na inasemekana nywele zake Mtume zikagaiwa kwa masahaba wale, kila mmoja akapata kidogo kidogo, na wengi walizitunza. Mama mmoja inasemekana nywele zile za Mtume alizihifadhi kwenye kibakuli au kwenye chombo chochote kile, akakitia akaweka na maji, basi akiumwa na tumbo Akiumwa na tumbo anakunywa maji yale yenye nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi alikuwa akipata shifa. Ndugu Waislamu, tumsalieni Mtume. Kwa hivyo baada ya hapo Mtume akatoa hutuba nyingine, hutuba ambayo hii ndio ikawa ni khutbatul wadaa hasa. Akawaga Waislamu akaambia, ya maashara almuslimin, sidhani kama tutakutana tena pahala hapa. Mtume na jeshi lake hapo akawa wametahallul tahallul ndogo, wakaenda zao mpaka Maka, wakafanya ile tawafu lifadha, tawafu ya nguzo pamoja na sa'i. Hapo akawa wametahallul, wamerusika sasa, na wakavua nguo zao za hija, wakabakia wako huru sasa kufanya mambo mengi waliokatazwa, na wakarudi zao Mina. Wakabakia Mina mwezi 10 ile 11, kuna riwaya mpaka mwezi 13. Baada ya dhuhuri inasemekana Mtume alirudi zao Maka, na ilipofika usiku wakafanya tawafu alwadai. Inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake waliondoka zao Maka baada ya kumaliza ibada hii. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mukhtasar wa hija ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah, wale wenye uwezo wa kwenda kutimiza nguzo hii ya tano tusisite site, kwa sababu wengi wetu Mwenyezi Mungu ametujalia uwezo, lakini mpaka leo hatujenda kutimiza nguzo hii. Ndugu zangu Waislamu, nikipata nafasi hii hupenda kusema kuna mtu tangu tuko kamisheni ya wakfu na mali ya amana alikuwa anakuja kuchukua fomu ya kwenda kuhiji yeye na mkewe, lakini mtu huyo hajenda hija mpaka leo, namuelewa, ni miaka mingi sana, na anao uwezo wa kutupeleka hija sisi sote hapa pengine. Kwa hivyo ni shetani anatuchezea. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale wenye uwezo basi tusitupe fursa, twende tukahiji ili tupate kile ambacho ametuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ametufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alhajjul mabrur falaysa lahu jazaa illa aljanna, hija ambayo itakuwa imekamilika imetakasika haina malipo mengine isipokuwa pepo. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe katika watu wa peponi. Mola wetu mtukufu ya Rabbal Alamin, ya Ilahi ya Karim ya Hayyu ya Qayyum, tunakushukuru ya Allah kwa neema nyingi ulizotujalia katika nchi yetu, na zaidi neema ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tunakushukuru ya Allah, na umetuahidi kwamba tukikushukuru utatuzidishia. Tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu, tuzidishie upendo, maelewano, mshikamano, birahmatika ya arhamar rahimin. Tuepushie migogoro, mizozano na mifarakano, wa anta ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Warda Allahumma khalifati rasulillahi bisidqi wa tahqiq amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala natiqi bil haqqi was sawab amiril mu'minin sayyidina Umar ibn Khattab wa ala jami'il Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa an sittati al-baqin. Allahumma waslih ulata muslimin khususan minhum ar-ra'is Zanzibar الحاج الدكتور علي محمد شين. اللهم وفقه من العدل وجنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر جميع أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا زنجبار بلدا آمنا مطمئنة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وقو محبة بيننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا جميع أمورنا وتقبل لنا جميع صلواتنا Wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuru ni'amahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salah.
المهم كم غافل له وكم في الشهر إلا من رحم من رحم من رحم من رحم. بالخير أقبل.